Afrika Mashariki na Kati, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Kenya, Uganda, Dar es Salaam, Bujumbura, Mwanza, Kigoma. Sauti ya Dizo Click, Instagram Dizo Click, Facebook Dizo Click na ulimwengu wa Twitter pia ni Dizo Click. Chimbo leo ikiwa ni Desemba 15 mwaka 2021. Tunakutana hapa kuweza kutazama yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti ya michezo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti leo Jumatano, habari kubwa inasema kwamba Simba Sport Club wavamia TFF watua na faili zito. Ilikuwa ni pilikapilika ndani ya ofisi hizo huku wakiambatana na wanasheria wasomi wawili. Habari nyingine inasema kwamba kisa chama Yanga Simba wameanza upya. Berkane inadaiwa hali ya hewa ndani ya Morocco na mazingira kazi. Habari zaidi ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti Jumatano, ukurasa wa pili imeandikwa kwa kirefu zaidi. Na pia kuna habari nyingine inasema kwamba Yanga Sport Club Ihefu ni tatu tu. Habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Na kwenye kuna ratiba ya kombe la shirikisho nasema leo Jumatano Yanga vs Ihefu saa 1 kamili usiku. Tuweka kando gazeti la Mwanaspoti kwenye habari za kitaifa, nikichukua gazeti la Championi Jumatano leo Desemba 15, wao habari kubwa anasema kwamba huku usajili ukifunguliwa leo, Makusu afungukia dili lake Yanga. Huku usajili ukifunguliwa leo, Makusu afungukia dili lake Yanga. Asema nimezungumza na Yanga na kuja. Asema nimezungumza na Yanga na kuja. Awataja Djuma Bangala. Simba yafanya kweli shirikisho. Simba yafanya kweli shirikisho. Simba 1 JKT Tanzania 0. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Nabi amvulia kofia Pablo. Habari nyingine inasema kwamba Nabi amvulia kofia Pablo. Na habari nyingine inasema kwamba Nabi akabidhiwa faili la chama. Nabi akabidhiwa faili la chama. Habari hizo ambazo wamepewa kipaumbele gazeti la Champion Jumatano. Habari nyingine inasema kwamba nyota 7 waandaliwa mikataba Yanga. Nyota 7 waandaliwa mikataba Yanga. Na tukienda kimataifa, tukikwea pipa na gazeti la Mwanaspoti kimataifa, wao wanasema kwamba balaa hilo, hawa wanacheka wale wanalia, mtoano wa UEFA. Pochettino, pana nukuu ya Pochettino hapa, anasema kocha wa PSG alicheza ligi ya mabingwa Ulaya mara kibao akiwa na Spurs, Pochettino huyo. Na pia pana nukuu nyingine inazungumzia kuhusiana na PSG. Awali ilipangwa kukutana na Manchester United, lakini baada ya draw kupangwa itakutana na Real Madrid. Ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na pia kwenye ukurasa wao wa mbele kuna habari ambazo zimepewa kipaumbele ambazo ni za kimataifa. Anasema kwamba Arteta beba huyo Lewini. Arteta beba huyo Lewini. Kuweka kando gazeti la Mwanaspoti, tukiangazia gazeti la Champion Jumatano, habari za kimataifa. Anasema kwa heli Aguero, kwa heli Aguero. Na kuna habari nyingine anasema pia kisa kupangwa na PSG, kisa kupangwa na PSG, Real Madrid ya wacharukia UEFA. Unaambiwa kisa kupangwa na PSG, Real Madrid ya wacharukia UEFA. Na habari nyingine inasema kwamba Aubameyang atemwa Arsenal. Aubameyang atemwa Arsenal. Na habari nyingine inasema kwamba Corona yatikisa Manchester United, mechi yao ya ahirishwa. Janga la corona ile. Auba atemwa Arsenal. Watu wangu wa Arsenal, au watu wangu wa Real Madrid, watu wangu wa PSG, bana tujipatie nakala hii. Kuna imeandikwa habari kwa urefu zaidi. Na pia kwenye ukurasa wa mbele kuna ratiba ambayo wanasema kwamba Arsenal vs West Ham Jumatano saa 5 kamili usiku ambayo ni leo, na pia Liverpool versus Newcastle United itakuwa ni leo, itakuwa ni Alhamisi sio leo, saa 5 kamili usiku.
Dizo Click pia unaambiwa kwamba jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 16 kupata maelekezo kamili. Ni ndani ya gazeti la Champion Jumatano, ambapo ndani ya gazeti la Champion Jumatano kuna makala, kuna interview exclusive, habari za kitaifa na kimataifa, uchambuzi wa kina zaidi na kadhalika. Jipatie nakala yako ya Champion Jumatano Desemba 15 kwa shilingi 800. Sauti ya Dizo Click, Instagram Dizo Click, Facebook Kitabu Sura Dizo Click, ulimwengu wa Twitter pia ni Dizo Click. Shukrani sana na nakutakia Jumatano njema.